Kichwa cha somo, heri wenye njaa na kiu ya haki. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 anasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa nimesema kuna mambo machache ya kuangalia kwa habari ya mwandishi wa kitabu hiki. Ni Mathayo mwenyewe. Mathayo ni mmoja kati ya wanafunzi 12 wa Yesu. Yaani naye ni mmoja kati ya wanafunzi 12 wa Yesu, ndiye mwandishi wa kitabu hiki. Na mada kuu, Yesu mfalme, Yesu mfalme wa Kimasihi. Mada kuu, Yesu mfalme wa Kimasihi. Tarehe ya kuandikwa kwa kitabu hiki ni kama mwaka 60 baada ya Kristo BK. Walioandikiwa ni waamini wa Kiyahudi. Ni waamini wa Kiyahudi. Tunakumbuka kwamba Wayahudi walikuwa wametawanyika, wengine walikuwa Rumi, na Mathayo anawaandikia. Lakini kusudi la kuandika Injili hii, namba 1, kuwapa wasomaji wake maelekezo kuhusu maisha ya Yesu akiwa shahidi aliyeyaona. Yani kuwapa wasomaji wake maelekezo au maelezo kuhusu maisha ya Yesu akiwa shahidi aliyeyaona. Yani Mathayo anaandika maelezo ya Yesu, akieleza maisha ya Yesu akiwa shahidi aliyeyaona. Kwa hiyo tunaposema kuona, alikuwepo, maisha ya Yesu aliyaona na alimfahamu vizuri. Lakini namba 2, kuhakikishia wasomaji wake kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na Masihi aliyesulubiwa sana na aliyetabiriwa. No, kuhakikishia wasomaji wake kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na Masihi aliyesubiriwa, Masihi aliyesubiriwa sana na aliyetabiriwa na manabii wa Agano la Kale. Lakini sehemu ya tatu anaandika kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu ulidhihirika ndani kupitia kwake Yesu katika njia ambayo haijawahi kutokea. Unajua ufalme wa Mungu, Mathayo anaonyesha kwamba ulidhihirika kupitia njia ya Yesu mwenyewe, na njia hii ilikuwa haijawahi kutokea, kwamba watu wanaopokea ufalme wa Mungu katika maisha yao baada ya kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo alipenda wasomaji wake waelewe jambo la kwanza, kwamba Israeli kwa sehemu kubwa walimkataa Yesu na ufalme wake, wakikataa kuamini kwa sababu alikuja kama Masihi wa kiroho, si wa kisiasa. Nirudie, Mathayo alipenda wasomaji wake waelewe kwamba Israeli kwa sehemu kubwa walikataa au walimkataa Yesu na ufalme wake, wakikataa kuamini kwa sababu alikuwa kama Masihi wa kiroho, si wa kisiasa.
Yani manake
Wayahudi walipotabiriwa kuhusu Yesu ajaye, wakati huo ikiwa inayotawala ni dola ya Kirumi, wao walimtegemea Yesu kama angekuja kama mwanasiasa mwenye nguvu ya kuwaokoa na kuwatoa kwenye kongwa la utawala wa Kirumi. Kwa hiyo wao walivyomtegemea angekuja kama Masihi wa kuwaokoa, sivyo alivyokuja. Kwa hiyo ufalme wake wakaukataa. Lakini jambo la pili, kwamba yani kuja kwake kwamba ni mwisho wa dahari tu, ndipo Yesu atakuja kwa utukufu kama mfalme wa wafalme, kuhukumu na kutawala mataifa. Kwa hiyo unaweza ukaona yani kile walichokitegemea hawakukiona kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie amen. Sasa kwenye neno la heri nimesema heri wenye njaa na kiu ya haki. Neno heri kwa Kigiriki eudaimonia. Eudaimonia ni hali ya raha kamili inayotazamiwa na watu wa Mungu. Eudaimonia ni raha. Anaposema heri, manake anaongelea kuhusu raha. Bwana Yesu asifiwe. Heri ni raha kwa lugha hiyo ya Kigiriki. Lakini nimesema hii ni raha kamili ambayo inatazamiwa na watu wa Mungu, wale waliomwamini Mungu wanategemea raha. Ndiyo maana tunakutia moyo kwamba ukishamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anatoa raha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anafanya nini? Anatoa raha. Hebu angalia kitabu cha Mathayo 11:28 pale. Hebu soma Mathayo 11:28. Mathayo 11:28 utaona anasema, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Aliyefika ni nani? Anisomee uone. Yesu anapotuokoa anatoa raha. Sema raha. Watu wa Mungu tunatumainia na tunategemea raha, raha kamili. Nisomee aliyefika. Maiki iko wapi? Mpe maiki. Wewe unasubiria maiki basi.
Hello.
Inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Nanyi mtafanya nini jamani? Nanyi mtapata raha. Kwa hiyo raha, nimesema raha, raha ni sehemu ambayo wamwaminio Mungu wanaitegemea. Nikasema neno heri kwa Kigiriki ni eudaimonia. Eudaimonia ni ari ya raha kamili inayotazamiwa na watu wa Mungu. Umeiona katika Mathayo, Yesu anaielezea. Lakini neno heri linatafsiriwa kuwa umebarikiwa. Anaposema heri, maana yake umebarikiwa, umebarikiwa wewe. Wakati mwingine anasema heri yako wewe, maana maisha yangu yako tofauti na wewe. Heri, umebarikiwa. Namba ya tatu, neno heri linamaanisha ustawi wa wale ambao kwa sababu ya uhusiano wao na Kristo na neno lake wamepokea ufalme wa Mungu ambao hujumuisha upendo, utunzaji wa wokovu na uwepo wake kila siku. Nirudie, neno heri linamaanisha ustawi, linamaanisha ustawi. Manake unapomwambia mtu heri, unaona amestawi, amefanikiwa, amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Linamaanisha nini? Ustawi. Lakini wa wale ambao kwa sababu ya uhusiano wao na Kristo, wale walio na uhusiano na Kristo na neno la Kristo, hawa tunawaita heri yenu, heri ya hao waliojenga mahusiano yao na Mungu vizuri, waliojenga mahusiano yao ya wokovu. Heri ya hao waliosimama imara, wasiorudi nyuma, wasioogopa matukio ya dunia, wasioogopa makwazo ya dunia. Heri ya hao wanaomngojea Bwana. Heri ya hao wenye tumaini na Mungu. Haleluya. Ina maana nyingi heri, heri, heri. Kwa hiyo wamedumisha uhusiano wao na neno, wamepokea ufalme wa Mungu mioyoni mwao, hao ambao ni heri. Lakini tumesema inajumuisha upendo wa Mungu ndani yao. Wameutunza wokovu wa Mungu ndani yao, Wameutunza uwepo wa Mungu ndani yao. Kila siku wao wanaishi maisha ya heri, maana siku zote wako karibu na Mungu wao. Nisikie amen. Katika mafundisho ya Yesu ya mlimani alifundisha heri 9. Katika mafundisho ya mlimani Yesu alifundisha heri 9. Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 mpaka 11, kuna heri 9 pale zimeandikwa. Katika somo hili mimi nataka tujifunze njaa na kiu ya haki, ambayo Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Unajua tunapongelea njaa, mnajua nyakati za njaa. Inapokuwa wakati wa njaa, mimi nimeona tunapokuwa tumefunga. Ukiwa umefunga, manake ni kwamba njaa itakuuma tu. Kwa hiyo unashangaa kwenye maombi yako, vita yako, mapambano yako ni kupambana ili ukaishinde ile njaa. Lakini ndani ya njaa hiyo, maana tunafunga tunafanya kazi, tunafunga tunaenda shule, tunafunga tunaenda vioni, tunafunga tunaenda kwenye biashara, tunafunga huku tunahubiri. Kuna wakati zinakuja harufu za manukato ya mambo mengi. Kingine wala ukiwa na hela ukiri, lakini kuna hali fulani ya kiashiria inayokutamanisha ule. Yaani unaweza ukashangaa karanga ni kitu unachokipita kila siku, lakini unaziona kwa macho kama ni nzuri. Wakati mwingine mtu anakula karanga inanukia. Hapa huwa kuna kitimoto hapa. Wakati mwingine tumefunga maombi ya siku nyingi, unashangaa harufu inakuwa inaingia kanisani. Alafu unasema Mungu wangu, ningekuwa nimefungua leo ningekula, ningeanzia kitimoto. Yaani kuna vitu vingi. Utaenda sehemu, nakumbuka siku moja nilikuwa nimefunga na kuomba, nikatembelea mchungaji moja. Yeye mchungaji yule kanisani kwao, kila ibada ya Jumapili inapoisha, Jumatatu washirika wanakuja kumpongeza. Yaani manake ananunuliwa mbuzi ya supu. Kwa hiyo nilipoingia ofisini kwake akanikaribisha, ikaletwa supu ya mbuzi. Mungu wangu, nimefunga na kuomba, alafu na hiyo supu nyumbani haipo, nijaribu. Lakini ile supu yani ikaletwa ikatengwa mezani. Nikamwambia mchungaji nimefunga. Akasema pole sana Fredrick, pole sana, pole sana, naomba unisamee. Lakini karoho kaliniuma. Kwa nini nimetembea nimefunga? Huu ulikuwa na wenyewe ni sehemu ya kitoweo. Kwa hiyo njaa ikaendelea kuniuma sasa. Yaani shetani kama ananikomoa. Lakini ninachotaka nikiseme, Yesu anaposema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa, manake anataka mtu mwenye njaa katika mambo ya ufalme wa Mungu. Anahitaji watu ambao wanakaa wakiwa wahitaji, wanakaa wakiwa wanahitaji neno lake, wanakaa wakiwa wanahitaji nguvu zake, yani kujazwa Roho. Hao anasema heri yao, manake hao wamebarikiwa, na kama hawajabarikiwa watabarikiwa. Watu wenye njaa lakini wenye kiu. Bwana Yesu asifiwe.